All right, welcome back to Business Today. Let's talk matters early pregnancy. Pastoralist communities have begun the use of digital technology to educate the youth against FGM, teenage pregnancies, and drug abuse in Samburu County, a system that has greatly reduced retrogressive cultural practices. According to Wilma Denta, the community has adopted a digital system that has educated more than 100 youth on mentorship and understanding the impact, negative impact rather, of FGM and other practices. Naparis Lokterai, also a student at Kisima Girls High School, say that smart digital phones have assisted them in understanding the impact of the negative practices.
As you can see, utakubali you can't because you know FGM and that all, si ndio? Okay. By using this internet, unajua kwamba watoto wengi hapa wametoka maeneo mbalimbali. Some even don't know how to use mobile phone. Some have never heard of internet like Twitter, Instagram or Facebook. Lakini siku ya leo wengi wao wameweza kuelewa kwamba I can use YouTube, I can go to YouTube, check the effects of FGM. I can go to YouTube niweze kusikiza story ya watu wengine on what they have done to stop this thing.
Pia hii dijitali inasaidia kupunguza mizigo ya masomo, kwa sababu unakuta kuna simu moja ambao kuna notes ya all the subjects and so many things like calculator iko huko ndani. So badala ya kubeba hizo mizigo zote kutoka shule hadi hapo nyumbani, unakuja hapo nyumbani na simu yako, kuna notes zako hapo ndani, calculator, log table, everything is there.
Tumejua ya kwamba kama sisi wasichana tumeathirika kwa sababu ya FGM. Kwa baadhi yetu ambao wengi wetu ambao wamepitia na angeweza kufa, tunajua ya kwamba kuna mashida mengi huko mbele kama vile kujifungua itakuwa ngumu katika maisha yetu, na sasa tunaweza endeleza na kwenda kuwafunza wazazi wetu.
Now let's head to Busia, where services